Power.
Mnapita pita pita kusema wasoyajua, mnazua zua zua, mwishoni mutazomewa.
Wote.
Wao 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 wajuaji wa kusema, wao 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 wanasema yasomana, ndo maana hawapokewi kwa sababu wanalana. Akosae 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 na akosae. Mjumbe ulinambia nikabisha katukatu, katika hii dunia wengine majini watu. Mjumbe.
Asante sana wakina mama kwa kutuburudisha. Asanteni, Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa chini jamani, jamani, imependeza sana. Hey, raha raha kwenda mbele tu kama kawaida. Habari za jioni tena ndugu zangu wapenzi wa Mkugwa oye! Kwa kweli ni furaha kubwa kwa kukutana. Tunakaribisha kila mmoja wetu kuwepo hapa jioni ya leo. Kwa kweli ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunataka kumkaribisha Papa Musa Kaluta aje hapa mbeleni atupatie ratiba na tuambie kipi kenye kinasababisha sisi tuwe hapa jioni ya leo. Papa Musa Kaluta kama yuko hapa angekuja hapa mbeleni atupatie ratiba ya jioni ya leo. Asante sana, naona ameasili.
Hamjambo wa ndugu, naona watu wanafurahi sana. Jamani, hizo furaha zenu mzinipatie na mie huku, hizo furaha zenu muzinipe na mimi huku. Haya, karibuni sana katika MRFF, Mkugwa Refugee Family Foundation. Karibuni sana, mujisikie uhuru sana, kwa kuwa leo ni siku kuu kubwa sana ya kwanza katika kuunda hii MRFF. Ni siku ya kwanza na ni siku kuu kubwa sana, na ndio maana nasema karibuni sana ndugu zangu. Hiki kitu tukoemo ni kitu cha faida kwa watu wote, bila kuchagua kabila au bila kuchagua dini. Tunawakaribisha nyinyi wote. Tena mwenye hajajiunga kwa kweli atakuwa amepoteza vitu vingi. Kwa siku ya leo, kama kuko sura za mpya hapa, karibuni sana, muenjoy pamoja na sisi tuko tuna enjoy. Karibuni sana. Kwa hiyo bila kukawia, nilikuwa na ratiba ndogo kwa ufupi, kwa sababu muda wetu umeenda. Nitakwenda kukaribisha ndugu Papa Kocha Gilles Milingita. Atakwenda kutoa speech kidogo. Karibuni, karibu Papa.
Furaha ipo, furaha ipo, wamama mpo. Lexington oye! Lexington oye! Mkugwa oye! MRFF oye! Ndugu zangu, ninashukuru sana tena sana zaidi. Kwanza niseme furaha ishie wapi? Kuona kwanza mmeacha shughuli zenu nyingi sana ili mmeitikia wito kama huyu. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu zangu. Ninashukuru kwanza kwa hilo. Yaani kwamba tunashukuru hili tunalofanya leo bado ni lidogo, lakini tunaandaa mengine makubwa zaidi ya haya, si ndio? Hii familia yetu ya MRFF ilianza si muda mrefu, ina kama mwaka mmoja tu, nafikiri hata mwaka hujafika, lakini tuna mambo mengi tunatarajia kufanya katika familia hii. Tunachowaombeni ni kutunga mkono, kutunga mkono.
Kwa kweli nasema nina furaha tena ni kama na masikitiko. Ukitizama watu wa Mkubwa tuko wengi wengi zaidi. Uongo? Lakini hapa tuko wachache. Lakini tuko na wachache, tukiungana na ushirikiano tutakuwa tuko wengi zaidi ya kuwa wengi zaidi. Tunaweza kuwa tuko wachache, lakini tukiwa na umoja. Umoja ni nini? Mtengano ni udhaifu. Kwa hiyo tuwe na umoja ndugu zangu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, na mengi zaidi mtayapata baadaye kupitia kwa presida wetu, kiongozi wetu yuko hapa, ana mengi ataongea zaidi zaidi. Lakini kama kisema Papa Kaluta, kama bado hujajiunga katika kundi hili, tunaukaribisha, karibia. Ni kundi la upendo, la umoja na upendo zaidi tena zaidi. Katika shida na raha, tuwe pamoja, tuzidi kushirikiana. Mama zangu, baba zangu mko hapa, nasema asante sana tena kwa ujio wenu. Tunafungua saa rasmi sherehe yetu ya leo. Tulikuwa na kikao mchana, baadhi hatukuwaona, sijui ni kwa nini, lakini hatutalaumu kwa sababu najua shida za Marekani ziko nyingi zaidi, si ndio? Lakini kutokea na hilo, tukapata muda tena kidogo, president ataje kuwakumbusha ile tupikao ya mchana muyasikie, ili tutembelee katika hizo sheria zetu. Furaha ipo, mama mpo. Nafikiria nashukuru tena sana kunipata nafasi hii, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Pigeni makofi jameni, mpigeni makofi. Haya, kwa hiyo nitakwenda kumkaribisha mtu wa pili wa kwenda kuwaonesha kamati yetu jinsi ilivyo, na huyo mtu anaitwa Musa Kaluta. Haya, kwa hiyo nimependa kuja hapa mbele yenu kuwaonesha kamati yetu jinsi ilivyo. Nitaomba kwa heshima zote President ashimame kidogo, apunge mkono kwenye iko tu. Mpigeni makofi jameni. Kwa ubovu wa bahati, Vice President kulingana na matatizo ya familia hakupata gisi ya kuja, kulipatikana utata kidogo. Kwa hiyo ninakwenda kumsimamisha kwa heshima kubwa sana Papa Vice President, Papa Secretaire Patrick Kurshimama, punga mkono. Kwa heshima kubwa sana nakwenda kumsimamisha Papa Kocha tena kama kasuku wetu, na wengine hawapo wawapo. Naenda kusimamisha wa mwisho kwa sasa hivi, Mama Kanyange ni msaidizi wa Papa Kocha. Shimama mama. Karibuni sana. Huyo yeye anatoka Ohio. Tukianza kusema watu wanatoka mastate ni mingi sana hapo. Tukisema mastate itakuwa tunapoteza muda. Haya, kwa hiyo tutakwenda kumkaribisha Papa President. Twende kwa haraka haraka ili tuenjoy, tuko na muda wa kuenjoy sisi hapa. Papa President, kwa heshima kubwa tunakupatia uje tupatie mawili matatu, alafu tuendeleshe na furaha. Unaona baba mama walikuwa tayari kucheza wale wakati
Mupo wana MRFF, mupo leo? Siseme mingi, basi acha tutoe shukrani kwa kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sisi kuweza kukutana tena hapa leo ndani ya ukumbi huu, kwa sababu bila ya yeye Mola hatuwezi kufanya lolote. Na kwa maana hiyo, kwa sababu tunajua kama miongoni mwetu Kuna baadhi yetu ambao wameshatoweka duniani. Nitawaombeni kwamba wote tusimame, ukumbi mzima usimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuwaenzi ndugu zetu ambao wameshatangulia haki. Asanteni sana, mnaweza mkakaa. Basi nitakuwa mfupi kidogo kwa sababu naona watu wana usongo. Usongo unaonekana hata kwenye nyuso za watu. Usongo wa kucheza, usongo sijui. Nitaenda tu kwa haraka haraka kusema kwamba sisi ni familia iitwayo MRFF, Mukugwa Refugee Family Foundation, kama vile Kordo aliweza kuzungumza. Na nichukue nafasi hii leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni swali ambayo nilikuwa nikiulizwa kila leo. Nichukue nafasi hii leo kuwaonesha nyinyi mwanzilishi wa hii familia. Kwa hiyo maswali yote ambayo mlikuwa mkiniuliza yende kujibiwa. Mwanzilishi wa hii familia hii si mtu mwingine, ni kwa jina anaitwa Musa Kaluta. Kwa hiyo kwa wale ambao hawamfahamu, ningemuomba mahali alipo asogee hapa ili wale ambao hawamfahamu waweze. Kwa hiyo mawazo ya kuunda familia hii ni huu bwana ndio aliweza kuitoa, akashirikisha wazee wengine, na wazee wakampatia ruhusa, wakampatia baraka kwamba unda hicho kitu, na kweli akaweza kukiunda, na leo hii tuko hapa. Mara nyingine tena tumpikie mikono sana. Asante sana Papa Kaluta. Na ndio maana tulisema kwa kumheshimu, tulipendelea kwamba hii siku ya leo ya kwanza ya MRFF iwe hapa Lexington, mahali anapoishi mwanzilishi wa hii familia. Na baada ya hayo tunapenda kusema nini kwa ufupi, kwamba familia yetu rasmi ni kama vile ina mwaka moja na mwezi moja. Rasmi iliundwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hiyo leo ni kama vile mwaka moja na mwezi moja. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulimetoka kwa hatua sifuru na tuko mahali tulipo sasa. Na mahali yenyewe sio pabaya. Haleluya. Oh. Mwelewe. Mwelewe hivi sasa hivi nimetoka kwenye kanisa nini nini. Kwa hiyo na bado ni kwamba ni familia kama vile spika wetu, huyu ni spika wa bunge Papa Kocha alivyosema, alivyonena kwamba ni familia ya upendo na umoja. Tumefanya mingi tu ambayo labda Mtasikia mjumbe wa pili atakapokuja gisa anaweza akaeleza. Ila tunapenda kusema nini? Kwamba bado milango ipo wazi kwa yeyote yule ambao atahitaji kujiunga na familia hii ya upendo. Tunasema kwamba bado milango iko wazi. Basi na baada ya kamati hii kuundwa, nilipenda pia kuwatambulisha kwamba tuna pia madepartema, kuna idara ya wakina mama ambao inaakilishwa hapa leo na sekretari wao iko hapa, na tungimwomba Mama Stefi asimame naye ili waweze kuona kwa idara ya kina mama sekretari yuko pale. Kwa hiyo wakina mama, naona nyinyi wengi hapa, mjue kama mna idara yenu na mwakilishi wa idara ya wakina mama ndio hapa Mama Stefi. Pia tuna idara ya vijana na tuna mwakilishi wa idara ya vijana naye pia iko hapa katika ukumbi huu. Mahali alipo dada Ada angesimama ili waweze kumuona pia. Ndio wawakilishi wa idara ya vijana. Kwa hiyo MRFF ni yenye kukamilika. Basi nisiwachoshe sana ndugu zanguni kwamba leo ni siku ambayo tumepewa nafasi ya kwamba kwa yale yote ambayo tulipitia katika makambi mbalimbali na Mwenyezi Mungu kutuwezesha kwa neema zake tu kuweza kutufikisha hapa leo, ni kusema kwamba leo ni siku ya furaha, ni siku ya kucheza. Ambaye hayaonaka gisi president anachezaka ataiona leo, kwa kuwa ni siku ya furaha ya kukumbuka yale yote ambayo tumepitia, shida na magumu ambayo tumepitia. Kwa hiyo ndio tulikusudia kwamba siku ya leo iwe siku ya wanamkugwa, wanakanembwa, wananduta kuweza kukusanya pia na mataifa mengine pamoja nasi ili kuweza kufurahi, na inakuwa njia moja ya kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia. Basi baada ya hayo, acha niwatakieni sherehe njema, na kila mtu hapa ajisikie kuwa na furaha, kama kucheza acheze, kama kuruka aruke, akitazama mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amemfanyia, basi hata kucheza kichwa chini miguu juu inaruhusiwa hapa. Basi baada ya hayo, acha niwashukuruni nyinyi wote waliojitokeza kwa siku ya leo, hasa zaidi wajumbe wa kamati ambao mumetoka sehemu mbalimbali na kuja kufanya kwamba hii kitu iweze kufanyikiwa. Kwa kweli, kwa niaba ya kamati nzima ninasema asanteni sana jameni. Kwa hiyo ndugu zanguni, mbele ya ukumbi huu, acha kwa moyo mkunjufu niwashukuru sana kwa jitihada zenu, kwa heshima zenu na mshikamano wenu ambao mnaipatia kamati usiku na mchana kwa mafanikio yote ambayo tumesha kuyapitia. Asanteni sana.
Basi baada ya hayo, acha niwashukuruni kwa kunisikiliza na nimrudishie maiki kwa coordinateur wetu. Alitambulisha kamati, lakini yeye mwenyewe acha mimi nimtambulishe. Kwanza, kofia ya kwanza ambayo amevaa ni kwamba mwanzilishi wa familia hii, na kofia la pili ni kwamba yeye ndio muratibu, coordinateur katika kamati. Ina maana yeye ndiye mlango wa kuona huku kuwa na memba pamoja na huku kukamati. Anatetea wanamemba kwenye kamati na anatetea kamati kwenye wanamemba. Bwana Musa Kaluta, mara nyingine tena asante sana na Michael iko kwako.
Asante sana Papa President. Naona hakupenda kuwachosha kwa sababu wako tayari hapa. Basi tunakwenda tena kumkaribisha ndugu kiongozi kwa jina maarufu nani? Sumbe, jina lake nani? Papa Chaja, jina lake nani? Mwalikuwa na chaji kule, jina lake nani? Au mkumbuki? Tunakwenda kumkaribisha Hamisi Kashindi, Mr. Charger. Haya, karibu papa.
Ya, hamjambo, habari ya jioni. Ya, najua kama sura zote ziliopo hapa naona kama zinameremeta sana. Nashukuru kwa hilo, kwa kupendeza sana. Ya, jioni ya leo nasimama mbele yenu kwa kuwa mimi ndio katibu, mimi ndio mweka hazina wa grupe E ya MRFF. Na kwa muda huu hatuna mambo mengi, lakini tunawashukuru sana wale wote ambao walifika mapema, na jioni hii pia hamjachelewa. Na pia tutashukuru wale wote ambao walikuwa na nia ya kuhudhuria pamoja na sisi lakini hawakupata nafasi. Lakini tutakemea wale ambao wenyewe hawakukuwa hata na nia na wako kwenye kundi, ili mwaka kesho tabia kama hii isijioneshe tena. Ya, kwa ufupi tu ni kusema kama kuna baadhi ya sisi hata kama wenye kujiadere na wenye kuwa kwenye group tuna madeni fulani fulani. Na kama tuna madeni fulani fulani, jameni, mimi kama mchunga hazina tuko na harambee yenyewe tulianzisha asubuhi bado ipo. Nitagusa kwenye mfuko. Mimi kama mimi mchunga hazina nilikuwa na deni ya dola 60. Eneo 60. Nimepata mchango wa Mama Mwaju dola 40. Alijigusa na yeye pia alikuwa na deni. Kwa hiyo mlango uko wazi jameni, yoyote mwenye iko na deni ya 60. Ya pia tunajua kama tuna wageni ambao wenyewe walipata mwaliko na labda kuna miongoni ya wale ambao wenyewe walishtukizwa na kupendeza sana kukua pamoja na sisi, mlango uko wazi. Kwa hiyo adhesion tulianzaka adhesion ni $50 na paiement mensuel ni $10 $10 kwa kila mwezi. Kwa hiyo basi mlango wetu tena tumeufungua rasmi kama hivyo tulivyouanza. Kwa leo hatutatosha ile fee ambayo yenyewe tulikuwa tumepangilia kwa jioni ya leo. Lakini kwa jinsi tumefungua mlango, yeyote mwenye yuko tayari kwa kujiunga na kundi hili la MRFF ajiunge kwa dola 50. Dola 50 tu, na anakuwa iko mwanamemba kamilifu. Haya, Tunakaribisha yeyote mwenye ko tayari, mlango uko wazi jameni. Tunampokea kwa mikono miwili kwa kujiunga na familia hii. Tunasubiria jameni wakina mama. Loise, Loise, sijakuona Loise. Sijakuona Loise. Jiguse, jiguse, hata WhatsApp iko, WhatsApp iko, Cash App iko. Jameni, tunakaribisha, tunakaribisha, tunakaribisha jameni. Kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume tunawakaribisha. Wageni wetu vipi? Tunawakaribisha, mlango uko wazi. Bado hatuja, na kama ni kwa siri, hebu njoo nidokeze hata kwenye masikio, nitakuadd kwenye grupe hii ya MRFF bila kuchukua. Ya, tuna mwingine hapa. Kijana wetu huyu, kijana wetu huyu. Huyu amejiunga mara moja kwa $100, mpigeni mikono. Kwa $100 jameni, amevunja rekodi. Amevunja rekodi. Kwa hiyo mwingine shauku, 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 shauku. Harambee, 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 harambee ya kujiunga. Jameni, harambee ya kujiunga kwenye grupe ya MRFF. Cash App iko wazi. Kwa hiyo tuma dala yako 50 tu kwa jioni ya leo. Ikiamka kesho mambo yanabadilika. Ikiendelea siku zingine, labda mwaka kesho itakuwa hata dala 500 na labda mlango utakuwa hauna nafasi. Haya, asante sana kwa jioni ya leo. Tunamrudishia tena coordinator wetu nafasi.
Asante sana ndugu zangu, mmepewa favor kwa sababu kama hii mlango ikifungwa haitakuwa dola 50 tena, kwa kuwa hii mlango ikifungwa itakuwa ni 100 na zaidi. Ya mlango ukifungwa hapa haitakuwa 50 tena, itakuwa ni 100 na zaidi, kwa kuwa hii ni favor mmepewa, na kama unaichezea unachezea bahati kabisa. Sawa, nitakwenda kumkaribisha Papa Stefi, yeye atafunga ili tuanze kuenjoy. Papa Stefi, karibu na ujitambulishe tena watu wakufahamu vizuri. Kunguta kwa suti papa, kunguta kwa suti vizuri. Hey, hapo.
Kitambi sharebisha, hakuna kisi ya kuvala suti papa. Jambo tena ndugu zanguni. Yaani wamama tunawapongeza sana. Wamama mupo? Wamama mupo? Ale tupigie wamama mikono, wametuzidi jamani. Hao sio? Ukiangalia kwenye ukumbi wa mama kaweli, wamama wana nguvu zaidi. Tunawapenda sana wamama, asante sana kabisa. Yaani kwa kweli tunafurahi sana. Pasipo kuwachukulia muda, mimi nimekuja kusimama tu ili niwapatie resume ya kitu ambacho kimefanyika asubuhi. Tunajua kama sio wote ambao wamekuwa mahali hapa asubuhi, lakini angalao kwa sababu tunawathamini sana, tunasema angalao tuwafungulie ambao kitu ambacho tumekuja kufanya asubuhi. Yaani kitu ambacho tumekuja kufanya asubuhi ni kujadiliana. Tumejadiliana ili kuelewana katika kamati na wamemba, tuweze kupata majibu sahihi, tuweze kujua nini tufanye ili tuendeleshe kundi letu, au sio? Sasa kufuatana na sheria, nafikiri wamemba wote wanajua sheria ambayo tunayo. Tumeziweka sheria pale kwa sababu hakuna kundi kabisa duniani ambayo inatembea bila sheria. Mkikuwa hamna sheria ni kama mnatembea kama nyama, au sio? Sasa sisi tunataka kutembea kama wanadamu. Ndio kwa maana tumeweka sheria budogo budogo tu. Kwa hiyo tumepitia pitia zile sheria na tukaona zile sheria kwa kweli zinafaa. Zile sheria zinafaa, hatuwezi tukapunguza chochote kile katika sheria. Labda baadaye ndio tutakuja kuongezea au kupunguza, lakini sasa hivi tunaona zile sheria zibaki pale pale na zitumike. Kama unataka kuziona zile sheria, nenda kwenye WhatsApp. Ingia kwenye WhatsApp, angalia kundi hii inaandikwa MRFF, kundi ya Mkugwa.
Ingia pale kwa WhatsApp, angalia MRFF, bonyeza tu kidole na utaona zile sheria ndani. Sheria ziko mule kabisa, utazisoma bila shida kabisa. Ya baada ya sheria, kwa sababu tumekubaliana kama tusibadilishe kitu chochote, tunaenda kwa kipindi cha pili ambao ni cha umemba. Ndugu ambao wamenitangulia hapo wanasema mlango umekuwa wazi. Jamani, mkiangalia vizuri, kama sisi tunakimbia zile nchi ambao tumekuwa ndani, ni kwa sababu tumekosewa na kitu moja. Kitu ambacho tumekosea kwenye nchi yetu ni umoja. Umoja ndio unafanya kwamba nini tufanye nini? Tukimbie nchi yetu tukue hapa. Nchi katika nchi matajiri, lakini tunaikimbia tunakuja kutumikia hii nchi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hii nchi wana akili. Ni watu wana akili. Na akili yao imetokea katika kuungana. Muungano kama kisi Wafaransa wanavyosema. Muungano wanasema l'union fait la force. Yaani ujiangalie vizuri, nikukumbushe tu juu ya union. Wakati unapata tatizo huko mwako nyumbani, huko mwako nyumbani unapata tatizo, haupati hata mtu mmoja wa kupigia simu. Kwambia dada yangu, pole ni sana kwa matatizo. Unajisikiaje? Stress inakuwa nyingi au sio? Mtu anakaa ndani ya nyumba, unasikia mwingine anapata hata akili, hata bazimu, kwa sababu hakuna mtu anamzogelea. Sio wote tunabanabana ndani ya nyumba. Hakuna jinsi ya kukaribiana. Makazi natufunga. Makazi natufunga, hakuna jinsi ya kukaribiana. Yaani tunakuwa tunabanabana mle ndani. Mtu anapokuwa na tatizo inamuishia ndani mwenyewe. Kwa hiyo tukafikiria kwamba umoja ni nguvu. Kwa sababu tumeiga mfano, tunaangalia mifano ya hao wazungu. Kumbe hao wazungu wanakuwa na nguvu kwa sababu wanafanya umoja. Na sisi tukasema hivi, na sisi tumetokea sehemu, tumetokea Afrika katika nchi mbalimbali, hasa katika Kongo. Na kwa hiyo sisi kama watu wa Mkugwa, na sisi tufanye union yetu, tuungane mkono, tuwe umoja. Mimi napata tatizo, niko nyumbani kwangu, dada yangu nipigie simu, nikumbuke nipigie simu, pole sana kaka kwa matatizo, mimi nitakupigia simu na mimi. Poleni sana jamani, poleni sana. Nikikuwa na dolari 20, nikimbize mbio mbio nikutumie. Nitapokutumia hiyo dolari 20 ikufikie na usikie kweli kama hii kitu ni cha maana sana. Kwa hiyo umoja wetu ni wa maana zaidi. Baada ya umoja tunakaribisha kila mtu ambaye anajisikia kuja akaribie. Karibie kabisa, tuungane tuwe umoja. Baada ya hapo, pointi ya mwisho ilikuwa ni msaada katika kusaidizana. Tunaona ili tusilaumiane, tulikuwa tuna mazungumzo. Wengine wanasema oh, kwenye ndoa mnatoa franga mingi, lakini kwenye msiba franga ni kidogo mnaoyatoa. Kwa hiyo tukazungumza katika kujadiliana hiyo, tukaona kwamba watu wanakatala kupunguza, wanasema kama dola 1000 kwenye ndoa inatosha. Kwa hiyo tumebakia na hiyo 1000 kila ndoa katika MRFF tunatoa dola 1000 na tunatoa certificate. Na baada ya hapo msiba, tuliona misiba, kwa kweli misiba ni kitu cha muhimu sana. Lakini kitu kimefanya kwanza msiba tutoe dola 300 ni kitu hiki. Tuliona kwamba labda tunapofika hapa kunakuwa na program. Kuna assurance, zile maassurance mbalimbali za nyumba za nini, lakini kuna assurance pia maisha. Tunawaomba ndugu zanguni, yani mwenye hayakuwa na assurance aingie kwenye assurance, life insurance. Banaita hiyo life insurance. Life insurance inatusaidia katika misiba. Kwa hiyo hakuna gisi sisi tukue mara moja kukusaidia kukamata hiyo first ya life insurance, kwa sababu unatosha kapesa kadogo tu, $10, $20 kila mwezi. Lakini si unapata msiba, ili wasichome maiti, wanakuzikia vizuri sana, wanaita gari, wanaita nini, kila kitu wanazika vizuri. Kwa hiyo ilikuwa vizuri sana, na tuna kundi mzuri sana ambayo huyu president wetu, unaweza kusimama president. Huyu president anarepresente groupe kubwa sana inaitwa WSB. Hiyo WSB ina insurance ya maisha. Unapojiunga naye kwenye hiyo kundi, unapopata msiba tu wanakuasire kila kitu jamani.
Wanakuasiria kila kitu, unapata kila kitu pasipo shida. Kwa hiyo kundi na sisi tuliona, kwa hiyo kidogo ambayo tunaweza kusaidia nayo, tunasaidia na 300. Na hiyo 300 tunasaidia nayo ni kama umepata msiba wa kutoka nje. Kwetu kule nani, kwetu Afrika. Kama umepata msiba kutoka nje ambao tunauita wa first degree, yani degree ya kwanza. Degree ya kwanza, yani baba au mama au bwana au bibi au mtoto, ndio degree ya kwanza. Kwa hiyo huyo wa kwanza kama ni Afrika tunatoa dola 300. Kwa sababu bado tuko mwanzoni, lakini labda mwaka kesho tutatoa 5,000, hatujajua. Kwa sababu tunatafuta pesa huku na kule. Kundi inaendelea kukua. Na msiba wa hapa hapa tunafanya hivi kwa sababu kuna life insurance. Msiba wa hapa hapa tunagusana sisi wote mifukoni. Tunachanga mbio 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 ili kumkimbizia ndugu yetu mwenye kuwa na matatizo kitu kidogo. Au sio? Tunakubaliana hiyo au sio? Sawa kabisa. Yaani baada ya hapo na tulikuwa na ingine kitu ya graduation. Graduation ambayo tunasimamia sasa hivi ni wale watoto wetu wanamaliza high school. Watoto wanamaliza high school. High school ni kipindi kikubwa sana. Ile ni kipindi ambapo mtoto anaeneza miaka 18 anakuwa na mambo mengi sana kichwani. Watoto wengine wanaharibika kwa miaka 18. Sasa tuliona sisi kama kundi tukimbilie haraka haraka tusaidie hiyo kitengo. Hiyo mtoto anapomaliza, mjikaze nyinyi kama wazazi kufanya sherehe ili na sisi tulete ile kidogo, mtoto afurahie kuendelesha kazi ya masomo. Ndio maana tumefanya hiyo, tumetosha dola 300. Nafikiri tunarizika wa mama. Tunarizika. Kwa hiyo ndio ilikuwa renew ya asubuhi ya leo, ndio makubaliano ambayo tumepata yote, na tunaomba ndugu zanguni, sisi kama Mkugwa tunawaombeni kabisa ya jamani, tuwe wamoja, tujipange. Ukaangalia maisha ya Marekani, pasipokuwa na ndugu yako utateseka sana. Tuwe pamoja, tuungane mkono, pale ni mkono mkononi ili kumalizia kila kitu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, nimependa tu kukazia ndugu zangu. Unajua hali ya hapa nyumbani Marekani huwa watu wakijitokeza sana ni kumsiba au mamariaje. Na hiyo mamisiba, kama uko mkundi hii ya MRFF unafisha mtu wako au unafisha ndugu yako, kwa kweli tunakuhakikishia hatachomwa, gharama zote hii kikundi itakamata na kumzika mtu wako kwa wema na amani. Karibuni sana, karibuni sana, ni kikundi kizuri sana hiki hapa. Ukiwa na manake ukikuwa tu mwanamemba halisi unafuata mikataba kama jinsi ilivyo, unalipa on time na mtu wako anapata shida, hii kikundi tunakuhakikishia 100% itahakikisha mambo yote yamekwenda vizuri, mtu wako hata unguzwa hapana. Tutamzika kwa usalama na amani, na chochote kile kidogo utapata tena wewe ya kuweka nyumbani ili kuendelesha familia. Na cha mwisho nilipenda kukazia ni kuhusu mkutano utakaofuata, state gani itakaokuwa. Kwa hiyo tutawaambia au tutawataarifu baada ya mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza, tukiangalia gisi na maendeleo gisi itakuwa. Kwa hiyo bila kukawia, nilikuwa napenda kumkaribisha Moize Kaparapara. Moize Kaparapara, mwekee ndule yake, mwekee Kaparapara kutoka Arizona. Kutoka Arizona. Kwa hiyo mwekee ndule yake aenjoy. Karibu sana papa.
Tafadhali DJ, tafadhali, sawa? Sababu DJ tafadhali, sababu unajua hapa tuko familia, si vile? Tumetoka mbali sana, si vile? Tumetoka mbali sana, na mbele ya kuanza nitaomba watu wote tushimame tu, tukumbuke ndugu zetu ambao wamebaki ndani ya udongo wa Afrika ambao tuliishi nao kambini Tanzania. Samani sana, tushimame tu, Tukumbuke watu wote wenyewe walifariki kambini, tuko wote, si vile? Basi dakika moja. Asanteni sana. Basi tunashukuru sana kamati nzima, presida wetu yuko pale na viongozi wote wako pale, si vile? Wanapendeza, wamama wanapendeza, wamama huku nako wanapendeza, vijana nao wanapendeza, si vile? Basi leo wanasema ni siku ya furaha, si vile? Kama ulikuja na sura ya kilio hapa, sura yako itabadilika, sawa? Tuachane mambo ya mabarua, tuache mambo ya mabili nini. Hapa tuko elongia fete, si vile? Tutakula, tunakunywa, tunafurahi, si vile? Limoya kumwaka sio mubaya, sawa? Basi hapa tunataka tuimbe mwimbo ambao nimetengeneza kwa ajili ya wandugu wote ambao tumetoka kwenye shida huko, sababu makambini kule haikukuwa raha. Tulikuwa kwenye formation, na baada ya formation tukamaliza formation wakatupatia magrade, na hizo magrade ndio inasababisha sisi tuko hapa, tuko na bagenerale, tuko na bakapitene, tuko na bakaporale, tuko na nani, si vile? Sababu unakia kuona mtu mwingine hata Afrika hakuwahi hata kuwasha gari, lakini hapa ana kitu hapo nyuma, si vile? Mzinga iko pale au vipi? Basi DJ tutaomba tupatie mziki ya kuamanisha kwamba wote ambao tumetoka kambini tuungane, tuwe kitu kimoja, ili kikundi hiki tuzidi hata Walmart. Sawa? Dola yako moja, dola yako mbili, dola yako tatu, dola yako nne, tuketia pamoja tunaweza tukafungua hata na sisi yetu Walmart, si vile? Aha! Leo njo leo, sawa? Na bado tuko tunawasha make, tutaenda etape par etape. Siku ya kwenda kuchuma sombe ilikuwa siku gani? Siku ya kwanza. Monday, eh? Monday. Unakia kuta mama vitunga nini vitu gani? Wasukuma wakatuletea ng'ombe. Hadi unakuja kukuta wazee wengine tuliwapoteza pale na wengine wakapotea porini baada ya siku mbili siku tatu, lakini Mungu anatuwezesha sisi tuko hapa, sio kwa uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu, sawa? Sababu kuko watoto wa ministry kule wana pesa, wana kila kitu kitu, wanataka waje hapa lakini hawawezi. Wana pesa yao lakini hawafiki hapa. Lakini wewe kupitia ile sombe, kupitia ile maembe, kupitia ile sijue, niliwahi hata kulisha watu nyoka kambini. Mzee hayawahi kuona nyoka, anasikia nyoka ni shetani, anaita shetani. Lakini siku nakia nitembelea nakuta ugali pale na supu. Anasema bwana hii ni samaki, naambia mzee kula. Baada ya kukula mwenzake akamwambia bwana unakula nyoka kwa kaparapara. Akasema lakini msosi ulikuwa mtamu bwana. Namwambia Biblia inasema kinachoingia kinywani kinatakasika, kikitoka basi. Sawa? Naua umbwa kule kwenye JKT, naleta hapo na katakata na kausha, inakuwa nyama ya pori. Halafu share anakuya, sitawataja. Wapasteri wa vie sitawataja. Lakini usiku wanakuja pale, mzee tupatie jungu ya kambini. Naambia mzee lakini tukule kwanza mbele. Tunakula ugali asa petit biloko eza kitoko nyama wa musuni osombe laki yangu wapi? Naambia mzee nimenunua kwenye waha. Haki mzee anakula ugali, akishamaliza anatoka kule nyuma kule, watu wanamwambia unakula umbwa. Tuliona umbwa liingia pale, anambia no. Ile ni nyama ya pori. Alafu ananipigia sasa simu, Moses, tulikula nini pale nyama mea mzee? Ile kwa umbwa.
Ewa, wewe ukileta mambo ya umbu hapo utakia kufungwa bure hapo. Wazungu hapa na imbo wanazipenda sana. Wewe unaleta mambo ya kula umbu hapo. Haya, tunafika kipindi cha kukaribisha wageni wetu waalikwa waheshimiwa. Tukianza na mamitualite kwa ufupi ufupi tu juu watu wanapenda kuenjoy jameni. Ukialikwa hapa chukua dakika mbili tu tatu ili watu waenjoy. Tuko na lazima kupiga hesabu hapo. Tunaanza kumkaribisha ndugu kiongozi kutoka Mutualite ya Babondo. Rashidi Dunia ule ule. Karibu, karibu ndugu kiongozi kutoka kwa Babondo. Kwa ufupi tu baba, usikokote muda tu unaweza kupiga soba.
Jambo jambo. Nafikiri mimi niko mwana mkubwa. Nafikiri vieleze hata sichangi, nikikufa mtanichangia. Mimi niko hapa na iko wa mutualité president wa emu ya Babondo hapa kwetu Lexington. Mimi ndo mwenyekiti na nilishukuru nilipata invitation kutoka kwa Musa Kaluta, aliniinvite na nilishukuru sana hata kama nitoka mkubwa, lakini leo na presenter kama Babondo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana bwana president wa Babondo. Bila ukawia tunakwenda kukaribisha ndugu zetu Mutualite ya Bamushi. Tunawakaribisha sana Papa Daniel, karibu kwa heshima zako zote. Mumpigie makofi. Oya na presenter Bamushi Kurwa Desire.
Minja, minja, minja. Kwa jina la Chinyabuguma tunashukuru sana groupe yetu mkubwa kututumia invitation ili tupate kuwa hapa kwa journée ya leo. Yaani Chinyabuguma alisema kama ilinituma na ikatuma delegation yao yote hapa, na ningipendelea watu wote wa Chinyabuguma wenye yuko hapa present benye groupe libatuma bakuya kuonesha ile umoja na upendo, banaweza wakashimame. Batu ya Chinyabuguma bote, Chinyabuguma bote. Okay, asante sana. Juste pour dire que Chinyabuguma li recevoir invitation ya groupe na Chinyabuguma akasema kama sherti ikuje ili ipate kuassister na groupe, na Chinyabuguma anasema vile vile ke nayo iko tayari kujiunga na kutumika na group mkubwa, na kila shida inaweza ikapata group hii, hebu mtujulishe, ikawa furaha ikawa shida, mtujulishe, tuko tayari tusaidiane, tufurahi pamoja wala tulie pamoja. Na kwa jina la Chinyabuguma tunasema asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana papa, asante sana. Umushi ya Yuma Charabola. Basi tunakwenda kukaribisha Wafurero pamoja, wanaishi pamoja na Wavira. Haya ndugu Papa Bawili, karibu sana. Karibu, karibu Papa Bawili, ndugu kiongozi. Kutagi mtama, kutagi.
Ya, na naweza kushukuru ya kwamba kupata invitation na kiwaza kupata mwaliko ni kitu ya heshima, huyo mtu anakuheshimia. Na kiwaza nimekamata neno tatu kwa hiyo organisation ya MRFF. Kitu ya kwanza niko interest nayo kusema kwamba ni kitu yenye watu wanatoka kambini, na mimi ni mmoja nimetoka kambini. Ninajua matatizo nilipitia hemo na shida yoyote, ni kitu ya mzuri sana. Hiyo mawazo mulitia ni mawazo mazuri. Na cha pili nimegundua kwamba nyinyi wote mnaongea kama Kiswahili, na mara nyingi mimi hata nikikuwa kwa mikutano ya Wakongomani mara nyingi naongeaga Kiswahili kupromote lugha yetu ya Afrika. Wengi wanasababu kwamba Kiingereza na Kifaransa ni lugha ya utumwa, ni mzuri kuijua, lakini ni lugha ya utumwa. Ni kupromote ile Kiswahili ili wengine wageni kama wazungu na wanani waelewe Afrika wanatoka wapi, wanaongea lugha gani. Na cha ya tatu naweza kusema kwamba ushauri katika uongozi, Na kiwaza katika uongozi kuna changamoto mingi sana. Na hiyo changamoto kuna wakati munaweza kuona, munaona kwamba inatiririka chini, munavunja kitumaini kuendelesha umoja wenu. Na kwa hiyo nawahimiza kwamba kwa hii changamoto mingi ni experience ya uongozi kutafakari namna gani mnaweza kuendesha kundi, msikuwe na hofu, muendeleshe kuleta hiyo umoja katika Umarekani yote mzima. Na ya tatu ya kwamba umoja wa Fulero na Wavira, katika sisi wote tumetoka kambini, tutakuwa pamoja na nyinyi kwa mawazo na mchango yoyote ile ya kusaidia umoja ya MRFF kunjia yoyote inatakana, tutakuwa pamoja na nyinyi. Hata hatutakuwa kwenye memba, lakini tutakuwa kimawazo, tunaweza kukua pamoja. Kwa hiyo ndio machache niko nayo hiyo.
Asante sana Mtama. Kurwa de Mtama karibu. Sawa, tulipenda tu kukaribisha wa mwisho wa mono wetu, wa mono wako wapi? Baka mbele mbele, biko wapi? Basi kama hakuna ndugu Kapepula, shimama kwa akaribishe wa ndugu zako, kwa kuwa na president naye vile vile msimame pamoja. Mbele mbele, oye! Oye! Haya, karibu president.
Ndugu zanguni, baada ya haya yote, acha tuchukue na fursa hii tena tuseme kwamba kwa ndugu zetu ambao unajua wito, unaweza kutuma wito kwa mtu yoyote, anaweza akaja au asije. Lakini tunasema shukrani sana kwa kwanza nianze, unajua jamani, huu ndege wanamuita chakuu, kwa Kiswahili tunamuita kasuku, kwa Kifaransa ni perroquet. Mnajua kwenye alikunja mdomo ni ukweni mwake, si vile? Ndio maana nitaanza kabisa kusema kwamba kwa sababu na mimi nimeshaelekea huku ku wapi baba? Na mimi nishaelekea huku ku jina gani? Na mimi nishaelekea huku Chinabuguma. Kwa hiyo na mimi nishaelekea huku, na ninasema kwa shemeji yangu pia president wa kamati hiyo, tunashukuru sana, na kwa kweli mlango uko wazi. Na pia niseme shukrani kwa ndugu yetu president wa Fulero. Wote mnajua gisi nilikuwa na ushirikiano na mzee Kabika na Baba Rampa ambao ni wa Fulero, ni ndugu zangu wale, tunakaribisha sana. Na wewe ukiwemo ndio na vice president wetu, na hata nijikaribisha na mimi mwenyewe tena, kwa sababu niona wanasimamisha na Wamanyema wabangu bangu, ndugu yangu simama tena wakuone bwana, aweze kutuonea tena. Kwa hiyo MRFF jina ndiyo pekee tu ni kwa sababu unajua mtu inatakiwa awe na identite yake. Kwa hiyo identite njo ile MRFF, lakini ndani ya MRFF tuna hata wa Marekani, mwanasheria aliyetufanyia bailo na mwenye kutupiganishia kwamba kikundi mpaka kinasajiliwa na serikali ya Marekani ni Mmarekani. Hayatokea kambini, hayatokea Malawi, hayatokea Rugufu. Kwa hiyo tunapenda tu kusema kwamba MRFF ni identite, lakini inajumuisha jamii yote ambao mchanganyiko Mufulero, Mushi, Mubangubangu, sijue mtu kutoka Malawi, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, wote tunakaribishwa. Endapo unaona kwamba kuna kitu muhimu ambayo inaweza kukuvutia ndani ya MRF, mlango uko wazi. Karibuni sana. Ni jina tu ile, lakini mlango uko wazi kwa kila yeyote ambayo anaona kwamba Kundi na kweli nawahakikishia kwamba kundi linaelekea pazuri, kwa sababu viongozi ambao wako hapa wanapigana usiku mzima, na hivi karibuni ni kwamba kundi hii la MRFF itapata assurance ya kundi ya kila mwanamemba, kundi nzima itakuwa assure. Kwa hiyo inatokea kwamba mwanamemba yeyote wa RFF akipatikana na kifo kamwe hataunguzwa, itakuwa assure na mazishi itatolewa na familia itabaki na pesa ya kuendeleza maisha.
Jamani, tunawachosha sana. Hivi tunatafutia muda wa malinga, lakini Papa Hamisi amenidokeza hapa. Karibu Papa Hamisi kwa dakika tu moja tu baba, usitusumbue. Tuko tunasikia hamu ya malinga hapa. Karibu Papa Hamisi, dakika moja tu.
Sawa sawa, tena kwa heshima zako mwenyekiti na coordinateur wa kundi hili la MRFF. Ya, nashukuru sana tena kwa kunipatia fursa ya sasa hivi. Tumefungua milango jameni. Rifin, sijakuona kwenye list. Nilikuwa nimekusahabu Rifin. Rifin, nilikuwa nimekusahabu. Sumbe, Sumbe, usijifiche na chapo. Hapa ni nyumbani. Na tuna nani, tuna mgeni mpya ambao labda hatukuishi pamoja wala kama tumeishi pamoja, lakini tunakaribisha yoyote ule ajitokeze kwa muda huu jameni, ili tuburudike, tusikue boring, ili tufunge nani. Tunamkaribisha mgeni wetu, mpige mikono jameni.
Jamani, jamani, mimi nashukuru sana. Mimi sikukuwa na nyinyi kwenye mlikuwa, lakini nimefurahi kwa sababu ya venye mmepanga, na mimi nimejiunga na nyinyi kwanza leo na mpaka tunavyoendelea. Asante na
Kwa jina nani? Wanamemba wako wanapenda wajue jina lako nani, ndugu yetu, na karibu kwenye familia.
Asokolo Useni wa Babungwe.
Asokolo Huseni wa Babungwe, karibu sana kwenye familia. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu. Mkaribishe mama yetu anakuja. Karibisheni mama yetu amekuja kujiunga na sisi. Kwa jina ni nani mama kwa kujiunga na sisi pamoja?
Mama Jeanne, na mimi ni njia. Sisi we Swahili mzuri. Mo, ngai pe nakoti na groupe wana. Ah.
Alobi ye pe akoti na groupe ya MRFF. Esengo to esengo te. Esengo te, esengo te. Huyu maziwa Marekani inageuza watu. Biro za Australia ni okay, ni mtoto wetu tu. Kwa hiyo karibu kwenye familia, tunakupatia neno kidogo, jijulishe jina lako na karibu sana kwenye group.
Kwa jina naitwa Apolline Malungano. Kwa jina naitwa Apolline Malungano. Nafurahi sana kujiunga kwa grupe hii. Asante.
Okay, merci, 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 merci.
Oh, mi jina yangu ni Mami Chizungu.
Ye jina lake ni Mami Chizungu. Karibu sana kwenye group, tumpige mikono. Chizungu, Chizungu.
Jambo tena wandugu, na mimi naamua kujiunga na grupe hii kutokana na maneno niliyasikia ndani ya maendeleo yenyewe grupe itafanya, kwa kuwa naamini venye balisema projet yao yenyewe itakuwa ndani kuko vimoya mu maisha yangu nilikuwa na vihitaji Sasa nabisikia kwenye hii groupe imo ndani, njo naamua kujiunga na mimi mwa hii groupe na kwa mwanamemba wa. Jina yangu ni Albert Kasweta.
Jina lake ni Albert Kasweta.
Kwa jina naitwa Hamisa na mimi nataka kujiunga na hii grupe.
Asanteni sana. Naona mambo ni mazuri sana kwa kweli. Kuna mwingine? Karibu sana dada yetu, karibu.
Shikamoo wakubwa zangu. Na anaitwa kwa jina la Yvonne Kashosi, wanazoea kuniita Queen Y, Femme de Valeur. Najiamini mpaka najiogopa. Mimi ndasema kwa familia yote Kashosi, tutajiunga sote kwa Mkugwa family. Yeah, si tulitokea Lugufu tu, but sisi wote ni familia, maana tulitokea fasi yote. Hamisi Machaji alinikula pesa sana huyu. Asanteni sana. Na utasema?
Jameni, nani familia Kashosi, ungerudia kidogo, turekebishe tu kidogo. Ya kwa kujiunga sio kifamilia. Mama atajiunga na watoto wa under 18. Na we naye utajiunga kivyako paske uko over 18. Kwa hiyo njoo gisi grupe inavyotumika. Na hii tangazo tunaitangazia kwa wandugu zetu wote wenyewe ambao wamejiunga pamoja na sisi. Kama uko na kijana wala msichana iko over 18, anapashwa ajiunge kivyake.
Moja, mbili, tatu, wataingia ndani ya nyumba. Le mama de Valere, huko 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 huko, tuwatizame lentement, lentement, pole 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 pole. Woo! Oh, mama Okito chinoise congolaise, mama Johari Motema ya Musa Kaluta. Woo! Mama Dor, mama mchungaji. Woo! Tule, chika, chika. Oh, Tantine. Mama Tantine, mama de Valero. Wanaingia ndani ya nyumba basi. Tupige vigelegele jamani. Piga kofi, piga kofi, piga makofi. Beta mulolo songi songi. Aha! Mama de Valere, mama de Valere from Lexington, Kentucky. Woo! Mama Kashos. Eh. Aha. Ah. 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 Wale ni wamama ambao wanatupatia heshima sisi ndani ya state ya Kentucky, Lexington, sababu wamejulikana Amerika nzima kupitia msaada wao na kupitia mambo ambayo wanafanya. Basi tutakaribisha kiongozi wa mama de Valere. Basi ukiona nisipere wana mama yako kama alibaki yako ngwa ya vala sipere. Twende polepole jamaa, sawa? Ukiwaangalia vizuri hapa wote wamevaa sipera, lakini wanaishona kichanga changa au vipi? Wanaiharibu sababu wao waone kama ina valere, lakini wao ni mama de valere. So hiyo kitenge au ukitumia mama yako kule, wanaweza mpa hata karuo, sumu anakufa, si vile? Basi tutakaribisha kiongozi, Tuwapigie kwa Mama de Valere mikono kwanza. Niliwahi kuwaona hao wakina mama ku YouTube, lakini kuna watu wengine unajua kuvaa inapishana, sawa? Kuna mtu mwingine anaendaga hata mu Goodwill, mwingine anaenda ku Dollar Store, mwingine anaenda ku Double Tree. Unaona sasa manguo inapishana, lakini ukiangalia wa mama hivi nguo yake moja, kitenge yake moja inakulipia hata renti 3, sawa? Basi tutakaribisha kiongozi wa kina mama ule ambaye anasimamia hawa mama wote hapa. Mimi ningekuwa hata na bunduki ningewakapte wote, tuingie mubisi niwapeleke, alafu kule niende nikauzisha tanguo zenu, sawa? Basi Mama de Valere ambaye ana represente kikundi nzima, karibu sana kwa neno tu fupi, dakika 5 ili tukwe ela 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 ela. Beta maboko, beta maboko, applaudissez, applaudissez. Mama Johari, mwasi ya pembe, motema ya Papa Kaluta, mzee wa tumbo. Unajua Afrika ukiona mwanaume ana kitambi manake wakukonda, manake zamu. Karibu sana. Tumpigie Mama Johari mikono jamani. Mama de Valere, piga mikono. Asante.
Hamjambo wa baba wa mama vijana. Ya, sina mengi ya kusema bali tu ni kuzidi kutoa shukurani kwa kundi ya Mkugwa kwa kutusapoti, kutupatia business na tunahakikisha tunafanya mambo yetu iko sawa. Na kitu nilipenda kuongelea cha kuongezea kwa hii kundi ya Mkugwa, nitawaomba tu mujikaze kuwa na upendo. Upendo sio pesa tu. Upendo huu mnafikia mwa hii hatua ya kusema baada ya miaka 11 tena leo tunakutanana ni kitu kikubwa sana. Kuna kipindi niko naikaa nafikiria nasema banduku, kupitia hii kundi leo namuona Papa Lezi, namuona sijui Hamisi Chaja, namuona Mama Chance, naona baba watu bote. Inanipatia huzuni sana kwenye tulitoka. Kwa kweli tushukuru Mungu, Mungu ni mkubwa, hakutuacha, anazidi kuwa pamoja nasi. Na Mungu atusaidie tupate kuendelea na hii upendo. Sio tu mkubwa, lakini na si wa mama hapa tuko si wote ni kitu kimoja. Pakitokea shida mutuite, tutakuja hata muwe wapi. Si leo mnafika Lexington, na sisi tutaenda Texas mwaka kesho, tutakuwa pamoja na mweye. Na tukifika huko tutakuja na support yetu. Sisi tunaitiwa wa Mama de Valere, hatukuyaki mikono bure. Tunajiamini sana. Ya, tunajiamini kabisa kwa upendo. Hatuna mingi lakini ile upendo tu inakuwa inasaidia zaidi. Na siko peke yangu hapa, ila ndaweza kusema nioneshe kamati yangu, ila siku yenye kama mimi siko, mkiona ule mtu fulani maana wale ndo wa Mama de Valere. Kamati yetu ni hao mama wote. Kundi yetu hatukuwaki na chef. Kundi yetu tuko ndo na ile schedule. Mimi ni kiongozi tu wa kupana sema leo tutafaa hivi na kesho hivi, lakini kundi yetu tunaenda na masauti ya wamama. Kama mimi siko, ukiona Mama Bedi, ukiona Daloise, ukimuona hawa wote hapa ni wakilishi wa kundi ya wamama de Valere. So na nilikuwa napendelea ni profite ka occasion kidogo juu tuko na ka business ketu kidogo kenye tunakuwa tuna support kundi yetu. Tuko na business zetu, unipokeze ule makaji. Tuna mama yetu, mama mwenzetu, mume wake anaitwa kwa jina ya Bwana Masudi, ameleta kitu cha maana sana. Na hiki kitu natakiwa tukue tuna support. Hatukuja huku ajili ya kusema tuwe tunatumika tu kwa makampani, tutumikie bazee. Lakini Mungu yuko anatusaidia na sie tunaanza kufungula mabusiness yetu. Nikizani leo tuko hapa na Mkugwa, kesho tutakuwa na sie peke, tutahaya batu na tutazidi kusapotiana. Kwa hiyo hii business yake amefungua ni ya Interstate pickup na delivery. So mwenye uko na mzigo, wenye uko mbali ama uko hapo unataka kuutuma sehemu, muone huyu baba hapa atakusaidia kwa kukufikishia mzigo wako mahali popote pale utakuwa. Kwa hiyo tumsapoti Papa Masudi. Na mwisho ndampatia wa chini yangu Mama Abedi, nikizani ni maarufu Mkugwa mzima, anaweza kaongea hata mawili matatu kwa familia ya Mkugwa. Asante.
Wana Mkugwa oye! Mimi ni mwana Mkugwa kabisa. Nafikiri kambi yote ya Mkugwa hakuna mwana sahau Mama Abedi, si ndio? Tunahitaji wana Mkugwa na nyie jamani, mjiunga mgrupe yetu ya Bafemme de Valeur, eh? Mnasikia Mama Johara amesema hapa, hii kundi haiko tu ya nani ya watu tu wa Lexington. Tuko na wengine mama wenyewe wako na wenyewe wanatoka maayo awapi wanajiunga na sisi. Tunawahitaji na nyinyi wa mama wa RFF na nyinyi mjiunge na sisi kwenye grupe yetu ya Bafemme de Valeur. Batu wanafikia labda mtu akisema femme de valeur ni yule mwenye anavalaka vizuri, anajipodoa. Hapana. Femme de valeur ni wamama wa heshima, wamama wa thamani, ndio maana yake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na Mungu azidi kuwabariki nyinyi wote. Asanteni sana.
Haya, karibu Papa Moise Kaparapara.
Viongozi wa grupe kama vile President Lezi Woto, Vice President Francis Sengabo na coordonnateur Musa Kaluta,
Oh. Je, DJ, President Los, President, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Woo!
trésorier Amisi Kashindi,
Hamisi Kashindi, President Kashindi, President Kashindi.
le secrétaire Patrick, vice-secrétaire Pacifique Atambwe,
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Secrétaire Patrick. Where is Patrick?
Mama Janine Nyakeru, Mama Nadine Kolora, Palase Baguma, Mama Dekambi, Mama maîtresse
Where is Secretary Patrick? Woo! Twende, twende kazi. Mama maîtresse iko wapi? Hayupo. Basi DJ, tunaomba muziki turudishie ili kamati nzima waione hapa, si vile?
ya grupe, pia na tuheshimu viongozi upendo ili grupe yetu isonge mbele na ilete mafanikio kwa kila umoja wetu.
Tunaanza mwanzo. Tunaanza mwanzo pole pole, pole pole. Watu wote mnakubali? Unakubali MFRRF?
Tuunge mikono grupe yetu na kila mtu ajiunge kwa grupe.
Mnaikubali? Mnakubali kikundi yetu? Basi kama mnakubali kikundi yetu, nyosha mikono juu tu. Pepea, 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 pepea.
Na tuheshimu sheria na kanuni ya grupe, pia na tuheshimu viongozi wa grupe kama vile President Lezi Woto, Vice President Francis Sengabo na coordonnateur Musa Kaluta,
Basi tutaitisha Secrétaire Patrick, passe ici. Woo! Huyu ni President Lezi Woso. Basi tumpigie mikono jamani. Musa Kaluta, Musa Kaluta.
trésorier Amisi Kashindi,
Viens ici, viens ici, viens ici. Come on, come on, come on, come on.
le secrétaire Patrick, vice-secrétaire Pacifique Atambwe, Mama Janine Nyakeru, Mama Nadine Kolora, Palase Baguma, Mama Dekambi, Mama maîtresse,
Trésorier wetu iko pale Kashindi na coordonnateur wetu yuko hapa. DJ, tupe sauti bwana. Mama Janine hayupo, basi Mama Nadine yupo. Palase yupo wapi? Mama maîtresse, Mama Dekambi yuko wapi?
Mama Aisha Canada, Mama Lucy, Mzee Kocha Jile Kabiso, viongozi wetu Mungu awabariki
Twende, twende. Mama Aisha. Mama Aisha, aza wapi? Kocha Jile, Kocha Jile, piga vigelegele. Papa Kocha Jile Kabiso.
kwa kazi nzuri munayofanya kwa ajili ya kikundi kusaidia vilio na shida mbalimbali mbali.
Woo! Ça c'est l'ambiance from Mkugwa. From Mkugwa, from Mkugwa.
Naomba watu wote kujiunga pamoja na hii grupe.
What?
Konde Salumu na Mama Chantal.
Konde Salomo. Mama Chantal.
Sio vibaya kufika hapa Bulaya, lakini tukumbuke fasi tulitoka kule kukambi,
Tukumbuke ambapo fasi tunatoka. Tulikuwa na wenzetu wakakufa.
tulikuwa na wenzetu bakakufa,
Oh, mama Kocha Jile.
lakini si tuko bazima, tunafika hapa Bulaya na
Tusidawanyike jamani.
Tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi, tusisahau wa ndugu zetu kule Afrika na Kongo.
Tuwe na upendo, tuwe na umoja ili kikundi chetu kiendelee mbele, si vile? Na Kongo
Shovolo Lokombo na Ramsi Kamanda mujiunge.
moja.
La mama na Neema mujiunge.
Papa Elongo na Veve Elongo mujiunge pamoja.
Oh, mama mchungaji. Oh, la ola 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 ola.
Fredi Boliko na Sheri mujiunge.
Mama Nene. Mama Nene. Mama Loise.
PDG Molato na Texas mujiunge.
Woo! Na Rifine. Mama Rifine, Mama Rifine, kuja, kuja.
Papa Mukusha na Mama Tiba mujiunge.
Mama Rifine, kuja. Tujiunge pamoja.
Paulo Sabuni na Mama Jane.
Oh, Mama Rifine, Mama Rifine, Mama mchungaji. Mama mchungaji, Mama Loise, Mama Okito.
Mama Okito la belle sante.
Labele, wapi Labele iko wapi? Mama Labele, Mama Okito.
Dabe na mobali asante mujiunge.
Tuwapigie mikono Mama Okito, piga mikono Mama Okito.
Papa Omari na dada Baby She.
Mama Okito. Wamama wote wa Mukugwa shimama, shimama.
Baba Pierre Osea na Colorado.
Wamama wa Mukugwa shimama. Woo, mama, mama mchungaji, Mama Ada.
John Mavugo na Papi mujiunge pamoja.
Mama Ada iko wapi? Mama Ada. Mama Ada, come on, come on, come on.
Hey. Nabosani te Trésor Mushi na mzee Atambwe mujiunge pamoja.
Come on, man, come on. Woo! Oh, Mama Po. Mama Po.
Mzee Juma na Etienne Felekeni tujiunge pamoja.
Woo! Tunaenda wote. Wamama Mukugwa tujenge wote pamoja.
Sebana Heritier mujiunge, Dapela na Hollande, asante mujiunge pamoja.
Tujiunge wote pamoja. Wapi, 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 wapi? Mama Ivoni, da Ivoni shimama.
Kaka Butikima Baba Mercure, Mzee Didase Babarino na Canada.
Da Ivoni shimama, Mama Ivoni, Mama Kashosi.
Justin na Kalisa, Awilo na Aporio.
Woo! Leo ni siku ya furaha sana sababu ni siku ya umoja.
Gateti Fundi sura ya dolare na Gati Papa na Alia Boss.
Umoja. Mama Moju iko wapi? Mama Moju. Woo!
Muzengurukie Baba Matoroshi, Claude na Mama Tunza.
Cheza. DJ.
Inese na Guillaume,
Daivoni. Woo! Mama Kibaru.
Dr. Mbale na Arlette.
Mzee wa Mwanya murembo.
Voilà, tujiunge pamoja.
Mama Aisha. Mama Asha.
Zaina Asakula, mwana Canada.
DJ tutarudilia muziki sababu
Mama Iza na Papa Asani. Oncle nanga moko Alba na Jean Robert.
Mama Stefi. Mama Stefi, Mama Stefi, Mama Stefi.
Kennedy na Maggie, Abdul Gol, Kipa na Songolo.
Karibu Mama Stefi. Hii ni siku yenu, sawa?
Gibson na Tresor Sumbu, atuwasahau tuko pamoja na ninyi.
Nyinyi ndio mnasababisha sisi tu hapa, si vile? Woo! Oh, ba mama de Valere, ba mama de Sipere, ba mama ya
Dora na Makio Kampuni, tujiunge pamoja. Tusonge mbele, umoja ni nguvu.
pendeza.
Pasta Fofana na Colorado, Pasta Buisenze.
Munapendeza sana. Mama Chance from Ola, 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 ola.
Pasta Tuzolana na Mama Bipoya, Mzee Apata na Mzee Kitenge.
Mama Chance from Iowa. Sid Rapidi. Come on, come on. Hey! Ah, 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 ah.
Mama Kibaru na Mama Mchungaji, Mama Misho, mama yake na Lawa, vie murembo ndani ya Colorado.
Mama Misho iko wapi jamani? Mzee wa pombe. Woo!
Motema ya MMMM, Mama Tibalonza muzaliwa.
Sava, sava.
Watu wote mnakaribishwa ili tusonge mbele na grupe yetu.
Mama Lisi iko wapi? DJ.
Vijana Power.
Ozalata libende na sude na mopanzi na ngai.
Patrick Mafuda Yoka.
Mokolo kokufa nga mpe nakufa, moto alela te na nsima.
Ah.
Sekele bombana lokola Hitler akufa na likambo, akufa na likambo na ye na motema ye ya Jean Matundu.
Oh, i, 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 i.
Gervais Katende.
Ebebi, ebebi, ebebi. Petit na ngai. Eliote Mondobe.
Lesele vraiment peme silinga Sirilakina peme silinga yo.
Eliote Mondobe na mama Georgette.
Papi Masita.
Ata babengi ngai gourmand, jamais nga nakosede amour s'envole.
Motema ya Eliote. Ah.
Prof Mapapa.
Kanisa lisusu maloba olobaka na Jibajibasu, olobaka na nga tokokabwana te.
Aha.
Chéri, lelo yokei selokei ye la
Ah.
Blaise Bula de
reine Mobibi
Shadira Bakombo.
Mingongo, Adolphe de Mingongo.
natioma tsakatsakata lokolo kuna banzela yo nani Jomofasa.
Oh, papa na biso from Washington.
Le bourgeois de Malaga.
Baki lelo eza esengo pake toa famille.
Yo moko mesenisanga bolingo amour tendresse, amour mama na bebe na berceau meranto, puisque mana koma orphelin d'amour.
Soki famille ekutani mabe ezalaka te, eza boye te. Mabe tobwaki yango eza le passé.
Papi Evala, eau potable.
Nalele pa ya nani di Roger Mayemba esika mai etiolaka, nakobanga chéri bolingo ekangama na rivière.
Mfumu ya Bwala, mfumu na Bao. Patrick Musekedi.
Bakoselinga makambo nazali deserteur ya bolingo, tika kaka nandima likambo nasali te mpo na
Rive définition. Mopatas. À Ponton, Night Club et Pucha-sur-Mer. Tuturoba, Isebola. Ya GG Fula Mambo, Modogo Botekol, Président Gabin Tembo, Zakari Bababaswe, Mbanga Danger.
Oh, Didier Marcel Mwakashi, Fande Bingongo le Bogara, mwana Uvira. Apatoke boy.
Didi Kelokelo.
Didier Marcela motema ya mama Furaha, mwanamke mzuri sana ndani ya Lexington, akicheka
Nalinga Papa. Bubuli Yondela Likonzi protège.
Oh, mama Furaha motema ya Didier Mwakashi, motema ya bakongole na raja Lexington.
Libanda Alain Nzambe.
Mepeti na biso azalaki na Soleke Yuta Mazaka Makoi Mazuka Mabende.
Oh, non, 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 assurez-moi. WW Bob Mass. Nakokoka kokanga motema te edo, naboyi kokanga puissance ya santima na yo, noki te nabela ye.
Basi watu wote mumekula ameyakula.
Mongongo na ngai eyokani ntina libanda ye, soki bakoyoka bayoka na bango.
Oh, mama Tantine. Aha.
Eske vi na nga mpe eza na maboko na bango te, mpe bango bato bakosala nga nini?
Basi. Aha. Aha.
JP Kakitenge Resto Semendwa.
Mama Lois, Mama Shikamo.
Zonga na yo. Non, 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 non.
Mama.
Albert Kandolo, Papa Mapasa Schengen Place, Kems Kemoussa l'international, Son Excellence Ahmed Bakayoko. Ah, Gazier. Yonde médecin spécialiste en dendologie, lekisanga au-dessus de la troisième corde. Laura Tendance Nicole Vangu, Gaëtan Kodia. Les Big Boss, Vincent Gomez. Respect. Nazoyoka bien, nazoyoka motema ye.
Aha. Pia. Tole. Toleka, toleka, toleka.
Yozokoma bien chéri, bandela leçon. Mémoire efungwamanga po ezosalanga elengi. Nazoyoka bien, nazoyoka lolemu e.
Petit nanga Janvier.
Elengi senga. Simplice Bata, Michael Ebina Abraza.
Oza.
Eza ya ngai ye, mbala pado ozongela ngai.
Mama. Sheri. Nani atacheza na mimi?
Nandimi fote eza ya ngai ye.
Nani atacheza na mimi?
Natikaki ndako polele po tozalaki kaka midi.
Mama Chance iko wapi? Dada yangu iko wapi? Dada yangu.
Nalingaki na ere ndako moyibi ya bolingo akoti.
Dada. Dada yangu njoo.
Limbisa na ngai.
Mama Chance njoo.
Pardon chéri, chachokomisi ngai valise.
Aha. Misi huyo, misi huyo.
Namema nani naboya nani, tombola bwaka pengwa nzu ya poto pesaki chéri akozwa na ngai ye.
Ana tumbo huyo, ana tumbo. Ah! Mama Chance.
Yokomisanga tabe noir po tous les jours yo osokolaka navanda na poso na yo.
Mama Chance. Dogo, umuone. Ah, wananinyang'anya.
Chacho apesi ngai aside ya moni mondoki nde leta nakufa natika ye ya sala vi na ye ya bominga
Inaharibika lezi, lezi, lezi. Lezi anaharibu. Lezi anaharibu.
Elene Kalema. Tokoluka ngai biso zelaka se ya Nzambe po apesaka temple.
Sura ya mvuto wanavuta.
Boni okopesanga manga mobesu papa basi bakanoli ye. Si je savais ça.
Mama Okito chinoise de la communauté congolaise.
Amisie Maison Agile Vanamwanda.
Bazuwa o bomengo na ye ba basusu e ngai konzete ya pondu
So, simameni jamani, simameni, simameni tucheze. Kama una kucheza, kamata mdogo yako mtoto, tucheze siku ya furaha.
aokotikinga na zemi monoko ekosenga ntondolo na poko ekoluka ngai ngai litonge papa kozangisa te.
Ada, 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 ada,
Weya l'internet de Yaoundé.
ada, ada.
Nakokufa liwa ya ngungi ya nyoka babete balembe te. Nani amiboma se mpo na Yezu toyoka te o ebele bamiboma kaka se mpo ya bolingo ye.
So, watu wa Afrika wanatuona, watu wa Canada wanatuona, watu wa Australia wanatupata.
Si je savais ça.
Furaha sana.
Bavo Manoka Tabala Otombongo.
Mama Ada, Mama Ada, Mama Ada. Ela, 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 ela.
Roger Mila.
La fierté d'Afrique.
Silko Chabani. Pigeon à Londres.
Oh!
Son Excellence Didier Mou.
Bazuwa lolango na ye ba basusu e ngai konzete ya mbila yeyo.
Usipocheza leo, siku ya leo usipocheza
Bomengo elekelaka wapi po bango bazwaka na matanga to na bafeti somisomi tokoluka ngai biso zelaka se ya Nzambe po apesaka temple.
manake una katatizo. Loise, Loise, dada kuja, dada yangu kuya, dada yangu kuya, Loise kuya. Chifundu.
Boni okopesanga manga mobesu papa basi bakanoli ye.
Ela, ela.
Si je savais ça.
Son Excellence Ndombasi.
Bazuwa libenga na ye ba basusu e ngai konzete ya mbondu aokotikinga na zemi monoko ekosenga ntondolo na poko ekoluka ngai ngai litonge papa kozangisa te.
Ah. Mama Lolo, mwasi de Valere, ba mama de Valere. Basi tutaomba kwa watu wote musikamate picha ya ambayo inaenda direct
Dani Esabe.
Nakokufa liwa ya ngungi ya nyoka babete balembe te.
ya Facebook kama vile live.
Nani amiboma se mpo na Yesu toyoka te o ebele bamiboma kaka se mpo ya bolingo.
Musikamate live, tunacheza. Kama utaposti posti kesho, hapana leo. Leo ni siku ya furaha.
Si je savais ça.
Mama, leo
Shimita.
musishike picha ambao zitaenda direct saizi ama live.
Moi ebimaka se mpo ya moto nyonso basusu bakoprofitela ngongo ngongo.
Tunacheza, tunafurahi. Tuna mama Kashosi iko ndani ya nyumba, tuna Ivoni Kashosi ndani ya nyumba, tuna mama Loise ndani ya nyumba, tuna Rifine mama Pastere yupo ndani ya nyumba.
Liboke ya moninga osombelango kwanga soki ozala mwana mwespoir ngo. Badesizio nazelaka yo na nzela ya zando na miso na yo nakomi baba ada bombole ngo mema.
Jamani, pole pole, chukua,
Kin Fret Service na London.
piga picha, kuchukua picha.
Boda Boda Bodako.
Cameraman, leta picha hapa.
Changement de fréquence.
Bokoleka wapi ye?
Mama Chance, Mama Edo. Aha, aha, aha. Shuka, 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 shuka. Loisa, wapi mama Johari? Mama Kaluta, ba mama de Valere Lexington, ba mama de Valere, we. Ba mama de Valere from Lexington. Tozali na ba mama na biso, bazali awa.
L'infinitif Didi Kinwani.
Ba papa, ela, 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 ela.
Pepe Masaka.
E mama Bondo, watoto wa kutoka Fizi, Baraka, e Mambondo.
Boutique Wilma Classique na Kampala.
Chimbambo. Ruingeni rumwe bana. Ntyo. Liorulwikiriza kalengwe. Jule Mitima. Omwana ombwini akabare. Nebuvira. Ombwine walungu.
Muno Kongo talankola na tulana na binja.
Simame tena.
Estashe lwanwa Zagabenya mulinduka.
Tena kuya.
Nahano kakochisama kulia.
Kila mtu asimame kama kazi kama left
Nahano imukagandabe Byamokirizo Winika aderantia.
Na wanu mukuye mukuye.
Mwanga chuchu Omushayuma charabola. Bugugu kroko Kasigwa rafara kenyera. Ladisi masonga Ibidibi galali magulu.
Basi yote wasimame, basi yote, basi yote.
Aona bana ba muntu muhana. Amuhana anamulakiri agalifa bulamba. Tonton Mihi Amba Vital Kamere
Sabuloni Kako. Daniel.
Akishinyambwe Koka Muhiva. Shani we, shani wa kunkombo Omushepela. Shani azimbe silipe abasha Omushepela. Okwire kwencha kabako binalintio Omushepela. Jue, jue yo yo yo. Jue mwana wa Larawe. Jue yo yo yo. Imusagia maboko ndole Kaligaga. Mwana ina mula malanga ndole Kaligaga. Kawali ya mapulini nanga ntali ya mapulini. Kawali ya mapulini nanga ntali ya mapulini. Ingénieur Aziza Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Bichi mukashombera bana babinywe. Mundere kwa munani ebyo yo mwana mu kitabu kyawe ky'obukumaguma akola wawe loshi. Munganga kigo ebyo yo mwana mu kitabu kyawe ky'obukumaguma akola wawe loshi. Akilimali Ndamukiza Beate. Hu. Oikalize, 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 oikalize. Mwana malaka wa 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 wa. Oikalize. Mwana malaka wa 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 wa.
So. Yalalalalalalalala. Holebushi.
Oikalize.
Holebushi. Holebushi.
Takalisombe, takalisombe na buhenda were dolare.
Holebushi. Butamu wa mushi.
Agwere dolare na mukaya were pondeze.
Swing so. Swing so.
Oikalize. Charles Bugandwa Papa Malka Riziki Kisoka
Twende. Twende tu. Twende. Twende. Tunawashukuru sana. Asante tena kwa kuya.
Ahuliga na Bengwe
Twende. Hey.
Kibozia Moma Kuri omukumabera yenene Kamwiherege kwangoko we Kamwiherege kwangoko we Odunde kulo mulumya dunde lyalyo kuyage Obisire lya rali rigwali mukaba kwe mwantama Chete namuke Olie bijumbwe Chikumahuna Ambana lela kulo munda bandole shonkolire.
Twende. Holebushi. Holebushi. Jirantio, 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 jira.
Ambana lela kulo munda bandole shonkolire. Table.
Malu katonda bakole, kutonda nkumba, kutonda bibalela, kutonda nkunkuji wanyingala pankachi udi kaine malu ele mulumulwe mwaka mwaka ye kwabo
Kwetu tunaenda kwetu Kasai. Bale wetu wa Mkasai betu abo. Betu abo.
Bana ba Kasai betwabwe.
tatwelele bana bakashala batangulanta tatwangelele tatuwanyi musumbi jabila tatwelele muntu yonso ujinima
Lezi, lezi, lezi huko huko. Watu wote wa Kasai karibu. Watu wote wa Kiuno.
mwaka mwatatu kutubenga bamwelele bana bakashala batangulanta bamwangelele mamuwanyi munambi dyachise bamwelele muntu yonso ujini male
Utu batibanga bamulo. Akarame. Bati bati. Bati. Oh oh. Namonio. Su. Aha. Show, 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 show.
kusekiseki mwine bamari byaso
Right now, we go to call people from Kasai. Everybody from Kasai, welcome.
Everybody from Kasai. Betwabwe.
Bakulu kwamba kuseki mwineba.
Su, su, su. Tunazunguruka. Tunafaa muduara, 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 muduara. Alafu tutamtia mzee hapa hivi. Woo! Aha. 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 Su, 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 su. Shika, shika, shika.
Muntu wa moyo utuni bwende bwa musuba katena nadu wanu bashanyi ne bitalwe malu kawu maswe kusomba ni bantu malu akujani akulwapa malu wa masanga ni makenge malu akulala ni kupika kwe akwata balejini bana babu akwata balume bakashe akwata bakaji ni bakole malu akwata bafumu ba matunga yoyoyo kemai ambilai kwakalo malwe
Su. Suka, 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 suka. Patrick Nkulu. Patrick Nkulu. Su, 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 su. Loketo, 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 loketo. Hola, hola, hola. President Chile. Su. Woo.
mulumenganye wadikanda mukashikaye mutamba bakwabo utene yeye ni malumunda alo abwele muchaluka bantu bamwele jiboko wabwimpa kwenda yoyoyo kemai muntu wabwele muchaluka kusekiseki mwineba kashama
President Chile. President Chile. Kiuno, kiuno, kiuno. Piga kelele kwa President Lesi wote.
Bakulu kwamba kuseki mwineba kakumina
Hola, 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 hola. Papa na Bochu. Papa na Bochu. Papa na Bochu.